Wakaguzi wa ndani walishakuja ndani ya miaka miwili, walifanya ukaguzi wa ndani kuona matumizi ya fedha na makusanyo yanayokusanywa kwenye kijiji hichi cha Ruvu Stesheni kama wanafuata utaratibu kwa mujibu wa sheria na kanuni za fedha. Sasa sheria za fedha zinaelekeza kwamba fedha yoyote ya umma unapoikusanya usiitumie mpaka uipeleke kwenye akaunti ya kijiji, alafu matumizi yake mnaandika hoja, mnaingiza kwenye vikao, ikipita ndo mnafanya matumizi. Lakini kuna fedha ambazo zilitolewa bila utaratibu. Kwa hiyo ripoti zile zimekamilika na nimewaagiza wakaguzi wa ndani waje wasome ripoti ile, ili pale kwenye mapungufu fedha zilipotumika kinyume cha utaratibu wawape elimu kamati ya fedha na mipango, mambo yasijirudie. Lakini kuna watendaji wetu wengine wamehamishwa ambao ripoti zile za ukaguzi zimeonyesha kwamba walifanya matumizi ya fedha zile kinyume na utaratibu. Nimeelekeza yule mtendaji kwanza arudishe hela zetu 650,000 arudishe, ni mali ya umma, na jalada linaendelea na uchunguzi TAKUKURU, hatua zingine zitafuata, lakini fedha zetu arudishe. Lakini mkurugenzi, mwanasheria, wakuu wa idara mbalimbali za halmashauri, maafisa utumishi, maafisa manunuzi, nimeambia kwamba popote pale ambapo kamati hizi au serikali za vijiji zinapotoa hoja kuhusu masuala yoyote ya matumizi ya fedha, waje mara moja kusaidia, kwa sababu changamoto ya miradi hii ya Ruvu Stesheni ni kwa sababu ni mrundikano wa matatizo mbalimbali ambao serikali ya kijiji ilisharipoti ofisi ya mkurugenzi, ilisharipoti ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi zingine, lakini hatua zimechelewa kuchukuliwa. Kwa hiyo unaona kumekuwa na mrundikano wa malalamiko kutokea kwenye uongozi wa serikali ya kijiji mpaka kwa wananchi. Matokeo yake mwenyekiti anashindwa hata kufanya mikutano na wananchi kwa sababu hoja zimekuwa nyingi kwa wananchi na hawaoni msaada wa mwenyekiti. Lakini mwenyekiti pale alipoona amelemewa alitoa taarifa kwenye mamlaka za juu. Kwa hiyo nimewataka halmashauri wahakikishe ripoti zile wanakuja kusoma, waliotajwa kwenye ripoti zile wawajibike, ikiwemo kurejesha fedha ambayo ni mali ya kijiji na hatua zingine za ubora wa miradi kama mnavyoona mabati na kitu kingine. Ripoti ya wataalamu itaelekeza nini cha kufanya, lakini kwa sasa nimejiridhisha jengo lilipo linaweza likamalizika na likaanza kutumika, na nimemwagiza mkurugenzi, injinia ameniambia hatua ya kukamilika na kuanza kutumika jengo haizidi milioni 30 35. Nimemwagiza mkurugenzi atafute kwenye vyanzo vyake vya ndani hiyo milioni 30 milioni 35 wamalize, ili mwezi ujao tarehe kama ya leo nitakuja kuzindua hapa na nikute wakina mama wameweza kupata huduma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.